Okay guys, karibu Limulimu Tech, channel ambayo inakupa wewe tech kwa lugha nyepesi kabisa, ukijumlisha masuala yote ya social media, internet, so utapata kufahamu hapa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Leo nitakufundisha jinsi gani ambapo unaweza ukalipia tangazo kwenye Instagram kwa kutumia line yako ya Vodacom, nikimaanisha kwa mfumo wa MPesa. Leo nitakufundisha jinsi gani ambapo unaweza ukalipia. So na kabla hujalipia tangazo katika Instagram account yako, inabidi uhakikishe kabisa kuwa account yako ya Instagram ipo katika mfumo wa business account. So kwa wale wote ambao haujui namna gani unaweza ukaweka account yako ya personal account kwenda kwenye business account, usijali. Hapo chini nimekuwekea linki ya video ambayo inaeleza na kuonyesha jinsi gani unaweza ukabadilisha kutoka personal account kuipeleka kwenye business account. So kikubwa guys, naomba kabisa usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notifications za video zangu na uweze kujifunza mambo mbalimbali. Leo nitakufundisha sasa namna ya kulipia tangazo kwa njia ya MPesa. Watu wengi wamekuwa wakionyesha lakini wanashindwa kuonyesha kupitia njia ya MPesa ambayo ni njia ina watumiaji wengi sana kama tunavyofahamu. So fuata hatua zangu hatua kwa hatua nitakuonesha. Na kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, mwanamuziki, umeposti biashara yako au muziki wako video clip Instagram, sasa unataka iwafikie watu mbalimbali au biashara yako ifike kwa watu mbalimbali waweze kufahamu. So ni vizuri uweze kutumia njia hii ya Instagram kupromote, kwa sababu itakusaidia wewe biashara yako au mziki wako kuwafikia watu wengi kwa muda mchache. So direct utakliki katika post ambayo wewe sasa unataka uipromote wafikie kwa watu mbalimbali. So kwa mfano mimi hapa nataka ni promote picha yangu hii, nitakliki kwenye neno hapa boost post, na hii account nayoonyeshea hapa nimetengeneza account kwa ajili ya kukufundishia tu. Unaweza ukanifollow kwenye account yangu official Jomz TZ. So utaletwa katika ukurasa huu ambapo ndo unaanza process za kuweza kuipromote picha yako, kulilipia tangazo ili iweze kufika kwa watu mbalimbali ambao wewe unataka iwafikie. So utaklik hapa, wanakuonyesha kwamba wewe unataka iko kitu ambacho unakipromote watu wakitembelee au wakione wapi, kwenye akaunti yako ya Instagram au kama una website. So hapa tutaweka katika akaunti ya Instagram na utasonga mbele, watakuleta katika ukurasa huu hapa ambao wanakuonyesha target ambayo wewe kitu ambacho unataka, kitu ambacho unaenda kukipromote, unataka watu gani waweze kukiona. So ni vizuri hapo ukaweka automatic, lakini kwa mfano unaweza ukacreate mwenyewe unataka watu gani ambao una target ili waweze kuona kile kitu ambacho wewe unaenda kukipromote, lakini ni vizuri ukaweka automatic na ukasonga mbele. So hapa ni kwenye sehemu ya budget ambapo wewe itabidi ulipie kiasi ili uweze sasa kufanikisha tangazo lako kuwafikia watu wengi kwa muda mchache. So, hapa kwa mfano unaweza ukaweka dola moja ambayo ndani ya siku mbili ukapata watazamaji wa posti yako kuanzia 140 mpaka 370. Hiyo ni dola moja. So utalingana na bajeti yako mwenyewe, una shilingi ngapi na unataka iwafikie watu wangapi kwa muda gani. So kwa mfano unaweza ukaweka hapa labda dola 11 ndani ya siku moja. So kwa mfano ukiweka dola 11 ndani ya siku moja, unaona sasa hapo inaweza ikawafikia watu hadi 2100 kwa siku hii moja tu. So kama mfanyabiashara labda umeposti biashara yako ya magari, so unawaka kabisa watu 2100 ambao wanakuzunguka katika eneo lako wanaweza wakaiona hiyo posti yako na itakurahisishia wewe kupata wateja. So kwa mfano hapa tuweke dola moja ambayo kwa siku mbili unaweza ukapata watazamaji 140 mpaka 370. Na kikubwa kukushauri uweke budget kikubwa kuanzia dola 2 ndio unaweza ukapata matokeo, yani ukaona kama inafanya kazi. So utaklik next, utaletwa sehemu hii hapa ambayo sehemu sasa wewe itabidi ulipie kiasi ili sasa posti yako iweze kuruhusiwa na iwe katika mfumo ambapo watu watakuwa wanaiona na wakufahamu kitu ambacho wewe umekipromote. Hapa kuna njia tunazoziona, njia za malipo zinazoonekana kwamba kuna njia ya Visa card kama tunavyoziona sasa na PayPal, lakini mimi leo nataka nikuoneshe jinsi ambapo wewe utaweza kulipia kupitia njia ya M-Pesa. So ukishafika sehemu hii, nitakuomba kidogo utoke uende katika kwenye menu kuu yako ya simu, na hakikisha kwenye simu yako kuna line ya M-Pesa na line ya Vodacom, na utakliki nyota 150 00 na utaruhusu. So utakliki namba 6 ambapo namba 4 ambapo wameandika lipa kwa M-Pesa. So baada ya kukliki namba 4 ambapo wameandika lipa kwa M-Pesa, utabonyeza namba 6 ambapo wameandika Mastercard. So hapa naomba unisikize kwa makini kabisa. Namba 1 amekuandikia tengeneza kadi, utabonyeza namba 1 utatengeneza kadi. So utapewa namba ambazo ndo zitakuwa namba za kadi yako, na utabonyeza namba 3 ili kuweka pesa kwenye kadi hiyo. So baada ya kubonyeza namba 3 utahamisha pesa ambazo zilizopo katika akaunti kuu yako ya M-Pesa na kuweka katika kadi yako, na baada ya hapo utatoka, utarudi sasa kwenye Instagram yako huku ambapo tulikuwa tunataka kulipia tangazo. Okay, sorry. So utarudi ambapo ulikuwa umeishia, unataka kulipia tangazo hapa hapa. So name on card utaandika neno Mastercard. So utaandika Mastercard, na hapa kwenye kadi namba ndo ile namba uliopewa kule, kama nilivyosema, baada ya kwenye kutengeneza kadi namba 1, namba utakuja utaiandika hapa. So hapo utaandika mwezi na mwaka ambapo sasa umefanya tengeneza kadi yako na unataka kulipia. Baada ya hapo kabisa, hatua ya mwisho utakliki kwenye neno save na utakuwa umesave. Sasa tangazo lako itakuwa likifanyiwa mchakato na Instagram na kuweza kuruhusiwa watu ambao uliotaka liwafikie kuwafikia. Asante sana guys, kufikia hapa ni mwisho wa video hii. Kikubwa kabisa, naomba usisahau kubonyeza button na subscribe na kuwasha kengele. Bye bye.